Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ajifunze kutoka kwangu, kwa sababu mimi sikati tamaa. Sina kitu hata kimoja, sina nyumba, sina mchumba, wote wamekwenda, lakini bado niko hapa.
Huyu anafahamika kama Ramadhani Mrisho almaarufu kama Mzee Makosa. Kiukweli niliposikia hili jina lake la pili au jina lake maarufu zaidi la Mzee Makosa, nilijiuliza maswali mengi sana. Ni makosa gani aliyafanya? Ni kosa gani kubwa aliyafanya? Na je, kwa nini alijiita Mzee Makosa? Wanasema jina fulani huwaga linaashiria kitu fulani. Mfano, ukiitwa Tabu, basi wewe aidha wazazi wako walipitia kwenye tabu nyingi, au kipindi wakati au unaletwa duniani wazazi wako walipata tabu kwenye kukuleta we duniani. Ndivyo ambavyo watu wanasema. Sasa jina la mzee huyu Makosa linaashiria vitu vingi sana kwenye maisha yake. Mzee ambaye alikuwa ni tajiri namba moja pale Iringa mpaka kuwa fukara. Ash, kiukweli nilitazama stori yake nilisikitika sana, lakini pia kuna somo kubwa sana kupitia maisha ya Mzee Makosa. Mzee huyu alipambana sana na maisha yake mpaka kufikia kwenye utajiri. Na wakati nasikiliza simulizi yake, mzee huyu anasema alikuwa anatamani kwenda kufanya kazi nje ya nchi, kitu ambacho Mwenyezi Mungu alimjaalia na akaweza kupata nafasi ya kwenda kufanya huko nje ya nchi. Mzee huyu alifanya kazi kama baharia na anasimulia kwa kusema kuwa alipofika nje ya nchi alipata kazi kwenye meli, na kwa kuwa alikuwa kijana mdogo hakuweza kufikia kwenye levo ya ubaharia, bali alipata nafasi ya kufanya kazi kama mhudumu wa kusambaza chakula kwenye hoteli hiyo, kwenye meli hiyo. Mzee huyu anasema alifanya kazi Ugiriki kwa muda wa miaka 10, na kipindi chote hicho pesa ambayo alikuwa analipwa alikuwa anaiweka benki, yani pesa yake alikuwa halipwi mkononi hivi cash, bali pesa yake ilikuwa inapelekwa benki, na benki ambayo pesa hiyo ilikuwa inakaa, anasema pesa yake ilikuwa ikikaa kwenye benki moja huko Italia. Mzee Makosa anasema baada ya miaka 10 akasema inatosha sasa, hiki ambacho nimekipata acha nirudi nyumbani Tanzania. Na alirudi na akafikia mkoani kwake Iringa. Na anasema kwa kipindi hiko maisha yalikuwa magumu sana. Maisha ya Tanzania au maisha mkoani Iringa yalikuwa hayakuwa mazuri kwa kipindi kile, na akaangalia ni vitu gani ambavyo vinakosekana kwenye sehemu ambayo alikuwa anaishi, kwenye mkoa ambao alikuwa anaishi. Na alisema kitu cha kwanza alichonunua, alinunua gari kwa sababu aliona watu wanapata tabu sana. Na kuna moja kauli mzee Makosa alisema kuwa mimi napenda watu kuliko pesa. Hii kauli nilifikiria mara mbili. Mzee Makosa anapenda watu kuliko pesa. Nikawaza linaweza kukawa ni kosa lake la kwanza hili kulifanya. Okay. Lakini nikaendelea kumsikiliza Mzee Makosa. Anasema kwa kipindi kile kulikuwa hakuna daladala, bali kulikuwa kuna hizi chipsi mayai. Nikisema chipsi mayai kwa wale chai mayai, kumradhi, kwa wale watu wa Zanzibar, kuna zile gari ambazo ukizipanda unakuwa nyuma kuna kama mabenchi. Nadhani mnazielewa vizuri, lakini pia kama nakosea mtakuwa mnanirekebisha hapo chini kwenye comment. Sasa baada ya Mzee Makosa kuona vile kama watu wanapata tabu na usafiri, akanunua gari la kwanza, na hilo gari likaanza kutumika kama usafiri kwa pale Iringa. Watu wakawa wanatumia gari hiyo, na anakwambia yeye mwenyewe ndiye akawa amekaa kwenye usukani, akawa anawaendesha kuwapeleka sehemu mbalimbali, akawa anachukua hela za nauli na vitu kama hivyo. Lakini baadaye, baada ya wale wenye yale magari mengine kuona kuwa okay, kumbe watu wanapenda magari ya design hii kama ambayo amenunua Mzee Makosa, na wao wakauza yale magari yao na kuanza kununua daladala. Hivyo ushindani ukawa mkubwa sana. Mzee Makosa anasema ilifika muda akaongeza gari lengine na lengine yakawa matatu, hivyo biashara yake ikaendelea kuwa kubwa, na baadaye akaweka vijana wakawa wanamfanyia kazi.
Na kama ambavyo alisema hapo awali, Mzee Makosa alikuwa anapenda watu na si pesa. Akaangalia ni kitu gani chingine ambacho kinawatesa wananchi wa Iringa, akaja akagundua kuwa hospitali ni tatizo kubwa kwa pale Iringa. Hospitali ilikuwa moja ambayo watu walikuwa wakiitumia, na kiukweli, na anasema kuwa kuna siku alienda hospitalini akakuta kitanda kimoja wamelalia wamama watatu, mmoja amegeukia huku, mmoja amegeukia kule na mmoja katikati. Hivyo Mzee Makosa alipoona ile ilimuumiza kwa kiasi chake, ikafikia hatua akaona na yeye afungue dispensary ambayo aliita Makosa Dispensary pale Iringa. Nadhani kwa wakazi wa Iringa watakuwa wanaifahamu vizuri. Mzee huyu kiukweli aliweza kufanikisha hilo, akafungua ile dispensary, na alipoulizwa kama alikuwa anawachaji pesa akawa anasema hapana, yeye hakuwa anachaji pesa kwa sababu walio wengi walikuwa ni watu wenye hadhi ya chini, walikuwa ni watu ambao walikuwa na kipato cha chini, hivyo alikuwa kama anawasaidia, lakini yeye alikuwa akiwalipa wale madaktari. Lakini pia cha kushangaza zaidi, Mzee Makosa ni mtu ambaye hana elimu, hakuwa amesoma, hakuwa amefika kwenye level hizo, lakini ukimtazama na kumsikiliza unaweza kuona Mzee Makosa ni mtu ambaye ana akili kubwa sana. Lakini pia tushikilie ule msemo wake aliosema kuwa yeye anapenda watu na si pesa. Hii kauli mimi nadhani ilikuwa ni kosa la kwanza. Okay, tuendelee. Lakini pia Mzee Makosa kuna vingi alivifanya sana kwa kipindi cha Iringa, na kama ambavyo amekuwa akisema kupitia simulizi yake, Mzee Makosa alipoulizwa kama ana mke anasema yes, alioa mwanamke, lakini pia alikiri na kusema kuwa yeye ni mtu wa mademu, alikuwa anapenda sana mademu. Na alipoulizwa na watoto wangapi, alisema na watoto zaidi ya 15, wake alikuwa nao zaidi ya 9. Na anasema kuwa alisema zaidi ya 9 kwa sababu tu ya kumwambia ndugu mtangazaji. Kwa maana hiyo Mzee Makosa kipindi cha kati ana pesa alikuwa na watoto amini na wanawake wengi, yani zaidi ya 9. Wale 9 alimwambia tu kijana ili maswala yasiwe mengi. Mzee Makosa bwana ni mtu mkweli, alikuwa anaongea kitu cha ukweli kwenye ile simulizi. Kama hujapata nafasi ya kuitazama, mimi hapa nakupa juu kwa juu, au sio? Lakini pia Mzee Makosa hakuishia hapo, alifungua vitega uchumi vingi sana. Alienda akafungua sehemu ya baa, sehemu ya muziki, kwa sababu Mzee Makosa alikiri na kusema kuwa yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda muziki, alikuwa anapenda kuimba, anapenda kuchana, lakini pia alikuwa anapenda kupiga gitaa. Mzee Makosa kiukweli alikuwa ni mtu ambaye anainvest sana kwenye biashara, na yote kwa sababu tu ya kupata pesa na kujiingizia kipato. Kumbuka Mzee Makosa alifungua dispensary pale kwa ajili ya watu ambao hawakuwa na pesa, wao wanaenda pale, na Mzee Makosa huyu alisema kuwa ile dispensary hakuifungua kwa ajili ya kumuingizia kipato, alifungua kwa ajili ya wananchi wa eneo lile la Iringa. Sasa mazito yakaanza kumkuta Mzee Makosa. Mzee Makosa kama niliposema hapo awali, alikuwa ni mtu mwenye pesa sana, ni mtu mwenye pesa nyingi, ni mtu ambaye alikuwa na hela. Yaani nikisema na hela, basi alikuwa na hela kweli kweli. Mzee Makosa, I don't know kama ni kosa lilifanya, lakini pia Mzee Makosa ni mmoja wa watu ambaye alikuwa anapenda sana mazingira, hivyo alipendezesha mkoa wa Iringa kwa kupanda miti mingi, kwa kupanda miti ya matunda. Na Mzee Makosa alisema kuwa yeye ni mtu ambaye hakutumia gharama yoyote kutoka kwa mtu mwingine, bali pesa ya kupanda miti kwenye mkoa wa Iringa alikuwa anaitoa mfukoni mwake. Naweza nikasema hili ndilo kosa la kwanza lililofanya mpaka akafilisiwa pesa zake. Mzee Makosa anasema kuwa hakufilisika hivi hivi, bali alipokonywa baadhi ya vitu vyake. Kwenye historia ambayo, kwenye simulizi ambayo alikuwa anasimulia, ameyasema haya na mengi zaidi. Mzee Makosa anasema kuwa alipanda miti mingi sana kwa mkoa wa Iringa kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda mazingira, na moja ya sababu ambayo ilipelekea akafilisika ni hiyo miti, kwa sababu Mzee Makosa anasema kuwa ilifika wakati TRA wakafuatilia na wakasema kuwa zile pesa au ile miti ambayo alikuwa akiipanda walikuwa wanataka ilipiwe kodi. Na kipindi hicho anasema ilikuwa ni kipindi cha uongozi wa Mkapa na Mkapa, hayati Mkapa, na kipindi hicho hayati Mkapa alikuwa anasisitiza wananchi kulipa kodi. Hivyo unaweza ukatazama ni kiasi gani hata TRA walikuwa wanafanya kazi kwa msukumo mkubwa ili kuweza kupatikana kwa hiyo kodi. Sasa mzee Makosa mambo yakaanza kumwendea kombo, kila alilokuwa akifanya likaanza kwenda upande, kila mtu akawa anachukua kile ambacho anakiona yeye kwake kinamfaa. Lakini pia mzee Makosa anasema kuwa hakuna siku ambayo aliumia kama siku ambayo aliona gari yake inapigwa mnada huku akiwa ndani, yani yuko ndani na familia yake. Na alisema kuwa nyumba yake ilikuwa ina tinted, hivyo yeye mtu wa nje anamuona ila mtu wa ndani hamuoni. Anasema kuwa aliona TRA wakipiga gari yake mnada, na hiyo gari ambayo alikuwa wakiipiga mnada, mzee Makosa anasema kuwa ilikuwa ni gari ambayo kwa pale Iringa hakuna mtu ambaye aliwahi kuwa nayo. Sijui unaelewa vizuri. Yani ilikuwa ni aina ya gari ambayo hakuna mtu ambaye aliwahi kuwa nayo kwa pale Iringa. Lakini pia alipoulizwa kuhusiana na zahanati yake ilikuwaje mpaka nayo akapokonywa, mzee Makosa alisema kuwa wale madaktari ambao aliwaajiri aliwapa kila kitu, walikuwa wanajua ni kiasi gani analipia au ile kodi ambayo analipia pale aliwaambia. Hivyo ilifika wakati wale madaktari wakamgeuka, wakaenda kwa baba mwenye nyumba na wakaongea naye wakamrubuni. Hivyo wale madaktari ile hospitali wakaifanya kama ya kwao. Ndivyo ambavyo ilipotea kwa kidizaini hiyo hospitali yake ile. Mzee Makosa alisimulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia mali yake ya kwanza mpaka ya mwisho, jinsi ambavyo ilitaifishwa, jinsi ambavyo ilichukuliwa. Na kiukweli baada ya kutoa simulizi hiyo, simulizi ambayo iliwagusa watu wengi, na ni miaka miwili imepita tangu mzee Makosa afanyiwe hiyo interview na kusimulia mazito ambayo yalimkuta. Na baada ya hapo vipande vilianza kutembea Instagram, vipande ambavyo viliwagusa watu wengi, kwa sababu mzee Makosa alikuwa akisimulia kwa uchungu sana, ilifika hatua hadi akawa analia. Sasa siku za hivi karibuni msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kipande cha mzee Makosa akiwa anasimulia jinsi ambavyo alitoka kuwa tajiri mpaka kuwa fukara kwa pale Iringa. Simulizi hii ilimgusa Diamond Platnumz, akaomba mzee yule atafutwe ili aweze kukutana naye, na kweli jambo lilifanyika kwa haraka sana. Diamond Platnumz akakutanishwa na mzee Makosa na wakaongea vitu vingi sana pale ofisini kwake Wasafi HQ. Na baadaye tukaja tukapewa taarifa kuwa msanii Diamond Platnumz amempatia mzee Makosa shilingi milioni 10 za Kitanzania. Swali ni je, mzee Makosa atafanyia nini milioni 10 hizo? Ndivyo watu walikuwa wakijiuliza. Na mzee Makosa alipofanyiwa interview pale Wasafi na akaulizwa utafanyia nini milioni 10 hizo, kiukweli hakuna mbali tegemea. Mzee Makosa alisema kuwa mimi ni mtu ambaye napenda mazingira sana. Pesa hizi nitarudi Iringa na kwenda kuwapandia miti wana Iringa. Kiukweli hata mimi nilishtuka. Nilitegemea kuwa mzee Makosa atasema kuwa hizi pesa milioni 10 ambazo nimepewa na Diamond Platnumz nitaenda kuzifanyia biashara, ila kwake ilikuwa ni tofauti. Mzee Makosa akasema kuwa ataenda kupanda miti Iringa, lakini pia Iringa kuna tatizo la maji na unajua huwezi kupanda miti au kitu chochote kama hakuna maji. Hivyo hiyo milioni 10 ataenda kuchimba kisima, na kisima hicho pesa ambayo inahitajika kwa ajili ya kisima ni milioni 12. Hivyo ataenda kuchimba urefu wa kisima ili aweze kupata maji, na maji hayo ataweza kumsaidia yeye kuweza kupanda miti kwenye mkoa wa Iringa. Hebu niambie hapo chini kwenye comment, unadhani mzee Makosa alikuwa sawa kusema hivyo kuwa hiyo pesa ambayo amepewa na Nasibu Abdul Diamond Platnumz shilingi milioni 10 ataenda kuzichimbia kisima na kuanza kupanda miti kwa Wanairinga? What do you think? Nadhani mzee alikuwa sawa au yuko sawa? Au kama ungepata nafasi ya kukutana naye sasa hivi, ni kitu gani ambacho ungemshauri? Hii ni PMTV2. Mimi naitwa Nicky Tozi.
Dondoka kwenye Instagram account yangu pale, kaandike Nick Tozo alafu ni follow, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini kama bado hauja subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote. PMBet wao ndio wanatufanya tunavimba mjini. Unaambiwa kuna magari kupitia kwenye promotion ya Royal Win Plus. Ukicheza mchezo wote ule wa casino unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unaweza kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Mpaka.